Hello guys, Yuzzy brings you the best offer in town. Buy CCTV cameras, spy cameras, hidden cameras, those secret cameras. Guys, we do installation for your building, your job, your apartment. Guys, for inquiries, reach us through 0702 860 770. 0702 860 770. Usiibiwe na Yuzzy ako na offer ya 30% discount for the first purchase. Thank you so much.
Eti ndoa jameni na iheshimiwe, ila kitanda kisichafuliwe kwa usherati, kutoaminiana. Baki na hiyo tu.
Ah.
Baki na hiyo.
Songa hapa mama. Andamana na yeye.
Sasa hiyo hapana. Wewe pita hivi, pita hivi, pita hivi na mimi sasa naenda hivi.
Hapana. Ah. Na wewe sasa mbona umeniharibia ndoa?
Na wewe, mimi sina ubaya bana.
Mbona umeniharibia ndoa?
Ai. Mimi unaniuliza mimi nilikuwa hapo.
Umeniharibia ndoa kwa nini?
Ai, mimi nilikuwa hapo. Mimi unaniuliza nini?
Mbona unaniharibia ndoa kama si wewe hii maneno?
Hello my YouTube family, mazee karibuni sana the show. Case you're new here, make sure to subscribe, ume like the video na umeshare because hapa ni nyumbani. Guys, we are road to 50,000 subscribers. Subscribe, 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 subscribe. Because you guys, you asked for it na sisi ni akina nani? We have to make sure tumewaletea. But before that, guys, we are still selling cars. Kumbukeni tunauzia magari pale Motorhub Motors. Tunauzia magari. In case unataka gari yote, unataka anything, just contact me. Namba yangu iko on the screen. Pia tunakuwekea CCTV footage camera, CCTV cameras. So guys, namba iko kwa bio, tufikie, tuwapatie service. Na ukumbuke ni 30% kwa the first 10 people who are going to wenye wanaitisha CCTV footage, CCTV camera, sorry. So guys, karibuni, feel at home. Ni aje Pastor Dorcas?
Poa sana.
Uko salama kabisa?
Niko fiti kabisa.
Umekuwa vipi?
Nimekuwa salama tu.
Eh?
Mm.
Leo umesema unataka kuniona na ukanitafuta especially jioni karibu giza kuingia.
Mm. Eh.
Maneno ni gani?
Sasa maneno yenye nimekuitia hapa ni ile maneno tulikuwa tunaongea juu ya kulala na mshirika, ndio imenifanya nikuje hapa ili tuone kama tutatengeneza maneno.
Bado nyinyi mlisikizana na Evans?
Bado
Kwa nini hamjasikizana? Ama hata hayuko?
hayuko. Sasa ndio maana nikakuja hapa ili tuongee, tutengeneze maneno, tuone kama tunaweza ongea na yeye, tuone venye kutakuwa.
Ulikuwa atakaje? Hebu nipe story yote mfululizo from the start to the end. I'm here to listen.
Sasa kitu imenifanya nikuite ni ile mambo ya mimi na Steve kukuwa na affair. Sasa ndio maana nikakuita hapa nione kama niko confess.
Oh, unataka leo ni siku ya confession.
Eh, juu hiyo kitu nimekaa nayo kwa roho, naona kama inanisumbua, nimeona niseme ukweli ili hiyo kitu initoke tu kwa roho.
Ah, twende nalo. So ukweli yako ni gani leo?
Sasa ukweli ni hiyo maneno ya Steve, tumekuwa tukikuwa na affair na yeye, saa hii ni almost one year.
One year. Na hiyo maneno yote mmekuwa mkifanya tu huko kwa Sunday school ama pia mngekuwa mkichange location?
Ni huko tu kwa Sunday school. Eh.
Kwa Sunday school. And for that one year mumekuwa mkificha.
Tumekuwa tukificha juu nilikuwa naona hata ukifanya hakuna mtu anaona. Sikutarajia kama kutafika siku kama ya leo.
Lakini tunajua siku za mwizi zinakuanga 40.
Nimeona ni kama saa hii ni 39.
Ni 39 ya 40 ya 40 haikufika.
Haijafika, ndio imefika 39.
Eh? Now you as a unajua hiyo church yenyu nasikia si nyinyi sijui mko na priest, sijui overseer, sijui akina nani. Like how are you feeling ukifanya vitu kama hizo?
Sifeel poa.
Na si saa hii, najua hiyo wakati yenye hatukuwa tunajua anything.
Hiyo kitu nilikuwa nafanya but ilikuwa inanisumbua, najiuliza nafanya nini. Lakini ni kama kuna kitu ingine inasema kama hakuna mtu amekuona hata usijali. Lakini sikuwa na feel comfortable.
So umekuwa ukifanyia kanisani for one year.
Yeah.
Na kwa nini ikafika to that extent mpaka unalala na ushirika, especially kijana mdogo? Ni what was a husband, ni yeye hakushughulikia ama mambo iko namna gani?
Sasa unajua venye niko hivi hata mimi si ni binadamu. Lazima ukuwe na hiyo nini ya kutaka.
Lakini sasa unajua venye huyu pastor, huyu bwana yangu anakuanga busy,
Ninyamazishie background please.
ako mahali anahubiri. Sasa kukutana nayo inakuanga tu ni shida. Na wewe ukiwa binadamu lazima utahitaji.
So wewe ulikuwa unasikia mwili na kuwa moto kabisa. Na mzee tena hakushughulikii.
Sasa hiyo ndio ilifanya tu nikafanya hivyo.
Ushaikaa hivyo chini for that one year despite hata ile tulikuona, uka regret? Kwa nini ulikuwa na regret?
Sikuwa naona kama nafanya poa hata kwa bwana yangu, hata bado kwa Mungu sikuwa naona kama nafanya poa. Nakaanga hivi, lakini tena sijui ni kitu ingine inaniambia wewe fanya tu juu hakuna mtu anakuona.
Oh, so we personally ulikuwa unafanya juu there's no one who mwenye alikuwa na kwa macho hapo. Ulikuwa unajua kuna CCTV ama aliweka kama hamjui?
Hiyo CCTV sikuwahi jua kama inakuanga.
Hujaishughulika nayo.
Sijai shughulika, yenye naonanga ni ya kanisa, lakini ya Sunday school ni kama ilikuwa imefichwa.
Ni ya kanisa ndani. Oh, because niliona for that umekuwa mkihave affair for some time, because naona hapa kuna hiki kipindi mlilala, mkalala hiki, mkakaakaa karibu sijui siku 5, mkapatana tena. Eh? So that entire time umekuwa ukifyeka ukifyeka umekuwa ukifyeka ukifyeka ukifyekwa. And na unasema ati ulikuwa ni kujifanya unajifanya ulikuwa unasikia vibaya ama you meant it?
Hapana, nilikuwa nasikia vibaya for real, lakini ni venye nilikuwa nasikia vibaya, lakini nilikuwa tu nasema juu hakuna mtu anatuona, wacha tu nifanye.
Na Steve mwenyewe umejaribu kucommunicate naye ama hata hamjapatana?
Hatujapatana bado. Tangu hiyo siku mimi hata simu yake sijai mcall.
Na yeye na Sunday nasikia hukuenda kanisa pia, kanisa ni kama haikufunguliwa ama kulienda aje?
Sikuenda kanisa juu ya aibu. Unajua huwezi enda kanisa na kitu kama hiyo umefanya, sasa utaenda kusimama kuambia nini washirika? Na hata hiyo video wakiiona utawaambia nini?
Washaona, si nimeona wengine wamekuwa kwa comment section wakisema kitu kama hiyo.
Sasa hiyo ndio ilifanya sikuenda juu ya aibu.
Okay. Okay, so ungependa aje ukiambiwa ongelesha, anza na nani? Anza na Steve. Ongelesha ukitumia hii kamera.
Sasa mimi kitu yenye nilikuwa nasema, nilikuwa nataka huyo Steve akuje aseme tu ukweli ndio tutengeneze maneno juu hii kitu ya kuficha ficha tumeficha siku mingi na imeonekana, na ni kama ni Mungu tu alisema hii maneno mmefanya sana, wacha tu ijulikane. Sasa ndio nilikuwa nataka Steve aitwe tuongee maneno, hata ikiwezekana tunaweza ita hata huyo bwana yangu tuongee, tutengeneze maneno. Hata kanisa bado nawaambia tu munisamee tu juu nimefanya vibaya, nimeleta example mbaya kwa kanisa sote. Sasa lakini naomba tu wanisamee na huyo Steve tu akuja aseme tu kweli.
So na bwanake, ongela bwanako.
Mimi bwana yangu namwambia nimemkosea na ninataka kuconfess. Nilikuwa nimekana hiyo maneno, nimekataa. Akaniambia niseme ukweli, nikakataa.
Muongeleshe.
Lakini nataka tu hata yeye anisamee, akuje tuongee, tuone kama tutaelewana.
So unataka mtengeneze maneno yenu.
Tutengeneze maneno yetu, tuone kama hiyo ndoa yetu bado itaendelea, juu mimi bado nampenda.
Mwambie tu, usiogope kumwambia unampenda kwa kamera.
Nampenda. Ndio maana nimefanya hii yote, kukuja kuconfess, niseme ukweli ndio tusameane.
Si mimi, ni yeye.
Hata Mungu anasema ukifanya makosa unasamehewa mara 70 mara 7.
Mara 70 mara 7. Na sasa let me ask you a very simple question, Dorcas. Because unajua nilisikia kuona church inakuanga kazi, si ati ni kitu rahisi. Si ni kweli? For that one year umekuwa mkifanya hiyo vitendo huko kanisani. Apart from you being ashamed, haukuwa unakaa hivi unajiambia hiyo maneno, especially kwanza watu wanafanya na mtu kijana mdogo. Eh? Ni roho imekuingia ama ni mwili nataka?
Hiyo ni kama ni roho, halafu mwili Bado mwili unajua ukikuwa na hiyo nini, yaani ukitaka kitu huwezi angalia, unafanya tu.
Nini?
Inakuja tu umejipata kama umefanya, si kupenda kwa mtu.
So makosa ilifanyika ikakuwa wewe ni bibi ya pastor sasa. Ungekuwa unafanya hizo vitu ungekuwa wewe hauko kwa kanisa. Ama ungekuwa a loyal wife, mtu ako na bwana mmoja anatengeneza familia, boma yake vizuri.
Unajua inategemea.
Inategemea na nini?
Kama huyo bwana mko pamoja na kupea time, hiyo tu itaweza fanya usifanye kitu kama hiyo.
So Evans kazi yake hakuwahi kupea time. Ako too much devoted kanisani.
Ako kila mahali, ndio huyo anahubiri ametumwa mahali fulani. Sasa kupatana ni shida.
Lakini vile unajua bibi ya pastor kama as a pastor's wife ama a overseer ama priest whatever ama bishop anafaa kuwaje?
Anafaa kukuwa example mzuri kwa watu, kwa kanisa. Sasa lakini mimi naona ni kama mimi sijakuwa example mzuri, ndio maana na confess tu watu wanisamee tu kanisa, bwana yangu na watu huku nje. Ndio nasema tu na confess wanisamee.
So okay, na sasa hizo video zote ziko hapo kwa CCTV footage. Munataka tufanye nini nazo?
Sasa ndio maana tukakuita hapa tuongee, nimesema tu kweli. Sasa hiyo video tuongee na bwana yangu na huyu Steve aconfess aseme tu kweli, ndio mfute tu.
Sasa wewe unatetea kanisa ama jina yako?
Natetea kanisa, natetea ndoa yangu.
Ndoa wewe si unaona imekaa chini, haisimami tena. Si umeona ndoa haijasimama tena, imekaa imeisha, imesambaratika kabisa.
Imesambaratika lakini watu huongea. Inaharibika bado itatengenezwa.
So wewe ungetaka Evans afanye nini?
Nilikuwa nataka Evans anisamee, turudiane, tutengeneze bado ndoa iendelee.
Muongeleshe. Mwambie anaona. Niko sure he's watching. Muongeleshe.
Sasa namwambia bwana yangu, kuja tuongee hii maneno ndio tutengeneze boma. Kutengana si solution. Kuja tukae chini, tuongee, Steve akuje, tuongee, sitaifanya kitu kama hiyo siku ingine, tuendelee na ndoa yetu. Na bado tuendelee na kanisa venye tulikuwa.
Nasikia washirika wameanza kupata habari. Wakaanza kupata maneno haiendi vizuri vile mnataka. So mtafanya nini kwa kanisa? Na pia nasikia cheti cha kanisa tena mtanyang'anywa. Hiyo barua ya kuoperate kanisa. Si nisikia pia iko kwa process. Mko sure hiyo kanisa itasimama?
Hiyo kanisa itasimama, hata ikiwezekana tunaweza tengeneza bado yetu.
Yenyu na nani na bwanako? Yenyu aje? Yenyu aje?
Si unajua sasa tutatengeneza kanisa yetu, bado tutapata wasirika, tutaendelea na kanisa.
Na uko sure watakuja kulingana na hii maneno umekuwa mkifanya huko online?
Sasa as long as mtafuta hiyo footage, tutaendelea tu na kanisa.
Okay, so wait, uko hapa ni footage.
Sasa na kutuleta pamoja ili tuelewane. Unajua wewe ndio ulileta hii maneno na sasa wewe ndio inafaa utengeneze hii maneno.
Mimi ni Okay, nilileta hii maneno, nilikuwa nayajua.
Huko unayajua. Sasa hiyo siku ilikuwa tu kwa simu yangu.
Ilikuwa kwa simu ya nani? So mimi sikuwa najua.
Huko unajua, lakini sasa venye ulikuja hiyo maneno yote ndio ikaharibika.
So okay, bado so apart kama siku ikikuja bado hiyo maneno ingekuwa inaendelea chini ya maji, si ndio? Oh, bado ungekuwa mnakulana, mnafiekana na Steve.
Juu hatungejua kama tutapatikana bado.
Oh, so wewe hata hukuwa na plan ya kuacha hiyo maneno. Huku unasikia tu unaweza acha. Wewe ulikuwa unasikia wewe mambo iko sawa.
Nilikuwa nasikia kuacha, but tena najikuta kama naendelea.
Yes. So kama hatunge expose the truth bado ungekuwa unafanya hiyo maneno chini ya maji. Sio?
Lakini singefanya juu nilikuwa nimefika mahali.
Ndo nauliza aje kama hatunge expose ukweli yote, hiyo maneno ungekuwa wewe inafanya chini ya maji.
Bado ingeendelea tu.
Oh, okay. So pia mapasta wanakuanga na hiyo nini kutaka sana. Yaani hata you're not ashamed. Hiyo maneno ingekuja kujulikana siku moja. Juu siku za mwizi ni 40.
Sikutarajia kitu kama hiyo.
Lakini roho yako ilikuwa inakwambia usiache.
Hapana, roho yangu ilikuwa inaniambia niache. Na sijui ni kitu ingine ilikuwa inaniambia fanya tu, siku moja inakuwa wiki, siku moja inakuwa wiki.
Endelea. So wewe unaona kama unahitaji nini? Maombi?
Hata mimi bado nahitaji maombi. Mimi si mkamilifu hivyo.
Uko na roho ya kutu. Roho ya kutaka sana. Roho ya kutenda ngono.
Hapana. Nataka tu maombi. Ni hiyo kitu ya kutaka initoke tu.
Ungependa mtu akuongeleshe?
Yeah.
Eh? So to keep open, anyone can reach you, akuongeleshe, akuombee mambo hiyo roho ya usherati itoke. Eh? Uko sawa?
Niko sawa.
So nikutafutie Brayo.
Ni sawa.
Guys, as you can see, it is getting dark and amekuja akaconfess, amekuja akasema ukweli. Ni yeye amesema yuko hapa Dorcas. So let us hope that all is going to be fine. Acha tumuitie Steve. Let us call Steve tuone itakuwa namna gani. So guys, let us meet in a bit. Asanteni. Pause kidogo. Have you been looking forward to own a car or to own a logbook? Yuzzy Motor Hub, we got you covered. From TX, from Jeep, Mercedes, pia nataka Audi, hata Vitz, Fit, gari ndogo. Make sure that tumefika pale Yuzzy Motor Hub because we got you covered. Pia unataka kuhaya gari, uende kijijini, utese, utese, ushtue maadui zako. Make sure that tumefika kwa Yuzzy Motor Hub. Tunakupatia your dream car. Hire your dream car from as low as from 3000 Kenya shillings. Make sure that tumefika pale Yuzzy Motor Hub. We got you covered. For inquiries, contact 0702 860 770. 0702 860 770. Ukisikia hon kama hiyo, tesa kijijini. Asanteni.